Ushukuru tu, mwambie ni asante. Wakati wa giza akaleta mwangaza, wakati wa magonjwa akaachilia uponyaji, wakati milango ilifungwa akafungua, wakati ulimuhitaji sana Yesu akapatikana. Hata usiku wa leo anapatikana, kwa sababu yeye ni Mungu mwema, Mungu mwaminifu. Ninakushukuru sana Bwana, sio kwa uwezo, sio kwa nguvu, hata sio kwa maombi sana, ni kwa sababu unatupenda. Daudi akasema ya kwamba and I lift my eyes unto the hills, and where does my help come from? Na akasema ya kwamba my help comes from the Lord. Hallelujah. You are holy, holy. Just worship the Lord tonight. Lord, you are holy tonight. Worthy is the Lord. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lord. Worthy is the Lord. You are holy, holy. Glory to you. We worship you. In Jesus' name we pray. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri ya juu na ukaweza kumshangilia Yesu kwa sababu amejaa rehema na neema. Inua mikono miwili juu. Kuna wimbo nasikia katika roho yangu, si kama utaweza kucheza wimbo ya kwamba I have a father that will never, never fail me. Jesus the Father, Lamb of God, will never fail me. Somebody say amen. Thank you. I have a father that will never, never fail me. I have a father. Jesus is the Father. Everybody, I have a father. Amen. Just get seated. But before you get seated, let us stand up. I want to allow that man to give us a testimony. Tusimame sisi wote that he gave us today. Karibu tu. Yeah, we kijana. That was a very powerful testimony. Tumpigie makofi mazuri in Jesus name. Yeah, huyu kijana kuna testimony nilipatia na nikajua hapa kuna Mungu. Somebody say amen. Apatiwe microphone ai akaweze kutupa testimony. Ambia mwenzako walimshinda kupitia ushuhuda wa vinywa vyao. Somebody say amen. Yes, karibu.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
Praise God once more.
Hallelujah.
I believe the Lord has done a lot for us.
Yes.
I believe He has blessed us. He has done wonders for us.
Yes. Amen.
Taongea Kiswahili ndio tuelewane.
Yeah. Eh.
Yesu anabariki vijana.
Yeah.
Yesu ukimlilia anabadilisha maisha yako.
Amen.
Kwa maana mimi nimemlilia mpaka nikaamua Mungu ni kweli umeniwezesha.
Amen. Yes.
At time nilimaliza class 8, my mom, my dad had no ability that ningeenda high school.
Mm.
Nilikuwa nimeitwa high school.
Yeah. Mm.
But niliamua I have nobody to support me, but I believe in God.
Amen.
Niliamka nikaenda pahali kwa mawe juu, nikaambia Mungu, you know I have been doing it.
Yes.
Mungu, now nimepata results. Mungu, nahitaji pesa ya kuenda high school, the dream that I have been dreaming.
Mm.
Mungu hakuniachilia, akanishika mkono, akatembea na mimi hiyo high school yote.
Nikamaliza.
Amen.
Mimi siwezi kuambia kwa Mungu kuna hasara, mimi nitakwambia kwa Mungu kuna neema tu.
Amen.
Vitu zinalainika, sisi wenyewe tukiangalia na macho uhalisia, naona vitu hazijalainika.
Amen.
But the time when you call God, God will do something for you.
Amen.
God will not let you to suffer. God will change things.
Yes.
God will make things work right.
Hallelujah.
No matter how situation is hard, the Lord will fight for you.
Yes.
Mungu atakupigania vita yako.
Amen.
Mimi naangalia hivi zinakuwa vita ni kubwa, lakini namwambia Mungu, I'm your son, I'm here. I need your help, God, from this moment to that moment. And I have been seeing him walking with me.
Amen. Yes.
Na God, watu wanaweza wakakuacha, people can forget about you. But ukiwa na Mungu unaamini tu, sina, lakini Mungu atafanya miujiza na vitu zitabadilika.
Amen. Amen.
Mungu anafanya miujiza.
God bless you.
Mimi naitwa Josephat, ndio maana naendelea kumjua Mungu, lakini namtumainia na namwamini kwa maana amenitendea vitu hata mimi naona ni miujiza, neema inafanyika tu.
Amen. Hallelujah.
Huku unatarajia Mungu ni mkuu, anaweza.
Amen. Tupigie makofi mazuri. Yeah, kuna testimony nyingine uliniambia ulikuja hapa kuomba, Mungu akajibu na umekuja kushukuru.
Yeah, at a time jioni nilipitia hapa nikasikia tu niingie hapa nipige ibada na nyinyi. After that day, the next day nilijipata niko Mombasa, nimebarikiwa na kakazi ya siku miezi kadhaa na nikafanya, nikasema after nimerudi lazima nitakuja kwa hii nyumba pia niambie huyo Mungu ni asante.
Si tupigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Hapa kuna mazuri, usiondoke.
Sasa mi nashindwa, watu wanakosa kazi aje hapa. Na uliingia na ukaomba na ukapata kazi. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Naam, naam.
Tukaweze kuketi, nataka kuwahubiria. Na ujumbe wa leo najua utakubariki sana,